Karibu Tuzo Online.
Simba Day, tuambie kwanza furaha yako.
Wana Simba wamekuja kuiona timu yao na timu yao ndo hii wameiona. Ndani moto, nje moto.
Wewe.
Anayotoka anayoingia balaa tupu. Moto umewaka, moto umewaka sana. Mpira game ilikuwa nzuri, lakini pia niwapongeze mashabiki wa Simba, kile tulichowaomba waje kujaza uwanja, wajitokeze kuja kuiona timu yao, kiukweli wamefanya lile linalostahili.
Okay.
Lakini niwape pole wale waliokuwa wakaidi kwenye ununuaji wa tiketi mapema, wanazubaa pia wakapata changamoto kwa sababu wanatuumiza hadi sie.
Sasa.
Mwisho wa siku wanakuja kuuziwa tiketi kwa ulanguzi sana. Umeona? Kwa hiyo kama inatokea jambo la Simba basi naamini watakuwa washajifunza kitu.
Nimeona.
Simba inapocheza basi naamini watakuwa wananunua tiketi haraka ili kuepuka hizi changamoto zinazokuja. Gemu ilikuwa leo nzuri sana. Gemu ya aina yake. Watu wote wameangalia timu yao, wameangalia mchezaji mmoja mmoja, wamewaona kwamba wachezaji wana kiwango cha aina gani.
Mmoja mmoja sasa.
Maneno yalikuwa mengi, walisema kuna wachezaji wengine sijui viwete. Lakini wana Simba leo wamekuja kuhakikisha. Wengine wameambiwa control chumba kizima, lakini leo wamefanya balaa hatari sana.
Aya. Wewe umeonaje?
Hatari sana. Balaa hatari sana.
Hii inaashiria nini?
Unajua viongozi walichokifanya, wameboresha sehemu zile ambazo zilizokuwa na shida. Kwa hiyo wameweka watu, lakini pia wamekitengeneza kile kikosi kama tulivyokuwa tunataka, kikosi kipana. Umeona? Che Fondoh Malone, umemuona yule?
Ukuta wa Yeriko.
Ase, umeliona lile balaa?
Bana, nimeliona. Nimeshuhudia mwenyewe kwa macho yangu.
Ndugu zetu Visengenya walikuwa wanasema kwamba yule control chumba kizima.
Aya.
Wameposti sana Visengenya.
Visengenya.
Wameposti sana yule Visengenya rangi yake ya kijani kijani na njano.
Hivyo Visengenya wanakaa wapi? Na njano.
Kwa hiyo wanajulikana wanapokaa.
Wala toka wale wa Singida wale.
Au Singida tofauti, wanakaa hapa hapa mjini hawa wenzetu.
Hapa hapa mjini? Ah, nishajua.
Umeona? Umemuona leo alichokifanya, amefanya vitu vizuri.
Tayari.
Marking yuko vizuri, lakini ana kasi. Umeona? Kwa hiyo tuliangalia pale kwenye ukuta nani kidogo anazubaa, nani baadhi ya mechi acheze vizuri. Viongozi wakagundua kwamba Onyango alikuwa anasinzia.
Babu njoo. Amechoka.
Anasinzia. Kwa hiyo ina maana ametoka Onyango, ameingia Che Fondoh Malone.
Mechi za usiku usiku tena hizi tena. Maroni.
Anafanya kazi yake, wana Simba wote wamefurahi. Lakini ukiacha hapo, mwangalie huyu tulomtorosha Fabrice Luamba Ngoma, fundi wa mpira.
Bwana, huyu ndio yule alikuwa anasema kwamba hawakumtaka.
Lakini ndio hivyo hivyo, wakisema hawamtaka, sio wakisema hawamtaki.
Na nyewe mkampa namba ile ile.
Mimi nakwambiaga siku zote ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata ile chai mtihani.
Hakuipata ndo shida. Da.
Sufuria atapata wapi?
Majani ya chai, sukari.
Kijiko atakoroga wapi sukari? Ndio ile, ndio maana wanasema hawakumtaka. Lakini ile kumpata ilikuwa tabu, kwa sababu kama viongozi wetu washaingia wanamtaka, alafu wao hapo kanju yangu hawawezi kutuweza, lazima tutachukua. Fabrice Luamba Ngoma amepiga mpira mwingi sana, piga pasi za mwisho, penetration pass, unaona anapokonya mipira, lakini mwisho yote kama kawaida yake tuliokuwa tunaona kwenye clip, amepiga goli la Eda, zinajirudia zile goli za Eda. Kama umeangalia clip zake zile goli zinajirudia.
Naona yeye amezoea kufanya hivyo.
Yes, amezoea kufanya vile. Lakini ukimwangalia Luis Miquissone waliosema kawa kama MZARAMO, kuna mtu wamesema kawa kama MZARAMO.
Bana, walisema kawa kibonge yule. Anasema umemzidi kidogo tu, umemzidi kilo moja.
Kuna mtoto mmoja yule aliosema jemedari bwana yetu wa Yanga yule cheupe cheupe, alimfananisha na MZARAMO. Umeona? Kwa hiyo Luis Miquissone wana Simba umemuona ndio yule. Mbio, kasi, nguvu, kila kitu anacho. Umemuona leo mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama. Wanasemaga ana spidi, leo spidi zimeongezeka kwa sababu kuna changamoto.
Na nimeona kuna akamkimbiza mtu.
Kwa sababu kuna changamoto. Lakini muangalie waliokuwa wanambeza Rwanda ligi mbovu. Wile Somba Onana.
Hivi walikuwa wanambeza
Sana sana, si walikuwa wanasema ligi ya Rwanda hamna yoyote.
Visengenya hao.
Visengenya wana shida sana. Lakini leo amewaonyesha kwamba yeye ni nani. Mchezaji yuko vizuri, lakini tulikuwa tunatafuta tape ile. Akikaa kushoto, akitoka kulia, akipiga imenyoka. Ndo tumempata. Umeona? Sasa ukiangalia kila mchezaji unamgusa, umemwangalia Kibu.
Kibu leo ndo alikaa kama mtu wa mwisho pale kwenye utukufu, lakini alikuwa anashuka chini pia na anakwenda kasi, nguvu, vitu vingi.
Kuna muda alikuwa anapishana pishana Chama pale.
Kwa hiyo kila mchezaji alikuwa anafanya lile analotakiwa kufanya ili kugombea namba. Umeona?
Kuna muda kama alikuwa hawaelewani hivi na Chama vinapishana hivi.
Saido hapana, sio kuelewana. Au hii timu iliyokuja sio mbaya, timu ni nzuri sana. Umewaona wanacheza tafu, lakini unawaona wanafanya marking za nguvu, wakipata mpira wanacheza mpira wa haraka. Tumejaribu kuwa press, kuwafata, walikuwa wasumbufu, baadaye wakaingia kwenye mfumo. Kujisemea ndugu yangu rais wa vitambi Juma Mkamba huyu hapa. Wakaingia kwenye mfumo, tukawa tunawasogeza wakapunguza kasi, lakini mpira ulikuwa mzuri. Aise, tumeenjoy wana Simba, tumeenjoy. Hamna mwana Simba leo alotoka Kigoma, alotoka sijui Mtwara, alotoka Mbeya, Moshi hajaenjoy. Wote wameenjoy. Hata ndugu yangu Salimu Abdalla Mhana kutoka Canada, niko naye siku ya tano, usiku wa leo saa 7 anaondoka zake tena.
Kaja kwa Simba Day tu.
Aya, anaishi Oman, anaondoka zake Oman. Kaja kwa ajili ya sio mmoja.
Na wale mama waliosema wanaona kwenye TV.
Kuna Andrew mwingine, Andrew kutoka Uingereza alikuja, Francis Big Boss kutoka New Brunswick Mountain Town, Canada moja hiyo.
Mitaa hiyo.
Lakini ukikaa ukimwangalia Shehan Al Sagafu kutoka Sharjah naye alikuwepo. Kwa hiyo Simba hii ni kubwa, kila mtu umeona, kila mtu. Mr. Arvin Marekani alikuwepo kuja kuangalia kilele cha Simba Day. Simba Day inapokuja
Mama amesema na wale walikuwa wanaangalia kwenye TV. Mama, simsikia pale kwenye hotuba ya mama alikuwa anasema kuna wengine pia wapinzani wenu wanaangalia kwenye TV.
Wanaangalia jambo kuu zito hilo, mama kaliangalia jambo zito, ndio maana tunamsupport mama. Mama, kuna baadhi ya wanasimba walianza, oh, mama kawapa ndege Yanga hivi na hivi, ndio anawekeza kwenye mpira.
Na kweli.
Kwa nini usimsapoti? Angalia anavyojitahidi kuwekeza kwenye mpira. Kwa hiyo ina maana alivyovisema vimenyoka, lakini tunapokwenda sasa hivi Simba ni kufanya makubwa yale wasiotarajia watu, na timu yenye wakubwa ni timu yetu Simba. Kama unavyojua amefanya makubwa sana sana kwenye nchi hii. Kama unakumbuka Simba amemfunga Al Hilali, Al Ahly ya Misri.
Tota mzuri kabisa.
Amemfunga Al Ahly, alienda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali, anafungwa na Bayern Munich akiwa na wachezaji wenye quality nzuri. Afrika hajafungwa. Golini Mohamed Al Chanawi, kulia huku Mohamed Hanai, kushoto Ali Maru, namba 4 Ashraf Pedo, sentafu Pedro Banun, namba 6 Alo Dieng, namba 7 Imrani Sobaf, namba 8 Ramadhani Sobi, namba 9 alikuwa anacheza mtu mmoja anaitwa Hamdi Feti.
Hatari hiyo.
Hamdi Feti namba 9, alafu Junior Agei anacheza namba 10, namba 11 anacheza Hussein Al-Shati.
Hatari hiyo.
Hao wamekuja wamekufa hapa goli la Meddie Kagere. Sasa huo ndo ukubwa wa Simba. Mtu anaenda kucheza klabu bingwa dunia nusu fainali anapigwa 2-0 na Bayern Munich, alafu anakuja anafungwa na wewe bwana.
Kwa Mkapa anatota.